Kwa mujibu wa Mungu anachokutegemea, anategemea baada ya kuwa umemaliza safari yako hapa duniani, kizazi kinachofuata baada yako na kile kinachofuata baada yao kitakuwa bora kwa sababu wewe ulikuweko. Kwa bahati mbaya sana, watu wengi tunafanya maisha yetu tukiwa hatufikiri sana habari za wanaokuja baada yetu. Tunaishi kana kwamba maisha yanaanza na sisi na yanaisha na sisi. Sisi tumekuwa hivi tulivyo kwa sababu ya waliotutangulia. Kama tumekuwa bora au kama tumekuwa duni, waliotutangulia wana mchango mkubwa sana kutufanya tuwe hivi. Wanaokuja baada yetu, haya ambayo leo tunawalaumu wazee wetu kwamba hawakufanya, kuna uwezekano mkubwa na wao wanaokuja wakatulaumu sisi kama tusipobadilika. Did you know kuna mambo mengi sana tungeweza kujizuia tusiyafanye kama tungekuwa tunawafikiria watoto wetu na watoto wa watoto wetu baada yetu, kwa kujua kwamba mambo tunayoyafanya yataenda kuwa impact na wao pia. Don't you think so? The reason tunawaingiza watu kwenye matatizo baadaye, selfishness. Mungu auponye moyo wako na ubinafsi. Hakuna maisha yako, kuna maisha yetu. Unachofanya hakiishii na wewe, kinaenda mpaka kwa watoto wako. Ninaomba watoto wako hawatakuja kujuta kwamba walikuwa na mzazi kama wewe, waje kushukuru kwamba walikuwa na mzazi kama wewe, kwa sababu badala ya kuwaachia majanga uliwaachia mema. Ni watu ambao wanafurahia mema walioyapata kutoka kwa wazee waliotangulia, lakini wao hawajali kuyahamishia hayo mema kwa watoto wanaofuata baada yao. Miaka 100 baadaye utaongelewaje?